Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Shafii TV Online? Kwanza asanteni kwa wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia channel yetu, lakini pia big shout out kwa wote ambao mnatufuatilia katika mitandao ya kijamii. Ebana, jina langu ni Shafii the Honest. Kazi yangu ni kukuletea video session, nazungumzia uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline, na muda huu bila kuchelewa nimekuletea uchambuzi wa video mpya ya USHAMBA by CEO wa record label ya Konde Gang. Bana, namzungumzia mtu mzima Harmonize. Bana, Makonde kutokea Chitoholi. Bana, ni noma sana. Bana, kwa sasa ukizungumzia ngoma kali, ukizungumzia video kali ambayo ina make headline, basi huwezi kosa kuitaja video mpya ya USHAMBA ambayo imedropishwa masaa kadhaa yaliyopita, na ni bonge moja la kichupa, by the way, bonge moja la video. So tumependa creativity ambayo imetumika kwenye hii video, na tunafahamu kwamba Harmonize na yeye pia ni moja kati ya wasanii ambao hawajawahi kabisa kutuangusha katika kipengele cha vichupa. Bana, ni bonge moja la video, narudia tena, ni bonge moja la kichupa. Sasa wakati naendelea kukuletea video session ya USHAMBA by Harmonenga, bana, narudia tena. So kuna watu wengi walikuwa wanasema Harmonize baada ya kuondoka katika record label ya WCB Wasafi atapotea. Bana, kama inawauma basi naomba tu mkajinyonge, kwani Harmonize bado anaendelea kupasua miamba. Bana, USHAMBA ni moja kati ya ngoma zangu kali na ni moja kati ya ngoma zangu pendwa. So nikitaja playlist za ngoma kali basi sitoweza kabisa kuiacha ngoma ya USHAMBA. So Harmonize amejaribu kuzungumzia vitu vyote ambavyo watu wengi wana act na vitu vingi ambavyo mtu unaweza kufanya na inaweza kuwa ni vice versa, yani kinyume. Basi hivyo vitu vyote basi yeye kwake anaviita tu ni ushamba. Bana, lakini katika ile chupa tumemwona mtu mzima Mboto. Mboto tunafahamu ni moja kati ya comedian wakali, lakini yupo kwenye hichi kichupa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaongeleka sana bana, kuna mtu mmoja Harmonize amemtumia ambaye anafanana kinomanoma na mtu mzima Diamond Platnumz. Bana, nafikiri utakuwa unamuona bana. Hii imeleta gumzo kinomanoma katika mitandao ya kijamii na imeleta pia gumzo kwa watu mbalimbali. Bana, tunafahamu Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wanapenda kuposti video clip mbalimbali wakiwa katika swimming pool wanaoga na watoto wakali wakali. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo amevilani mtu mzima Harmonize, na anasema kwake yeye anaona tu ni ushamba na yeye bana, na akamtumia pia mtu ambaye anafanana na Diamond Platnumz. Lakini pia ni moja kati ya creativity by the way inatambua kwamba madirector huwa wanatumia creativity nyingi nyingi na nafikiri itakuwa ni idea ya director, lakini watu wengi wamesema kwamba Harmonize kwenye hii ngoma basi ameamua tu kumchana moja kwa moja mtu mzima Diamond Platnumz, kwani kuna vitu vingi ambavyo amevizungumzia na mtu mzima Diamond Platnumz. Namzungumzia CEO wa record label ya WCB Wasafi ambaye last time pia alikuwa ni bosi wake Harmonize. Lakini mimi sina uhakika sana, bali ni maneno tu ya mashabiki pamoja na wadau mbalimbali huko street pamoja na katika mitandao ya kijamii bana. Lakini yote kwa yote video ni kali, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo inawezekana ulikuwa hauvifahamu, video imedirectiwa na director Hans Kana, ni moja kati ya madirector wangu namba moja by the way. Pia ametisha kinoma noma katika kufanya script. Tumeona script ni kali, location pia ziko kizazi, amewajaza watoto wakali na tumeona pia Harmonize anawashikashika na ni moja kati ya video ambazo nimezikubali kinoma noma, kwani kuna pisi kali kinoma noma kwenye hii video. Big shout out kwa director Hans Kana kutokea Hans Kana Brand, lakini bila kusahau pia big shout out kwa Harmonize kwa kuweza kufanya kichupa kikali ambacho kimekuwa pia on trending na kinazungumziwa kinoma noma. Bana, mimi ngoja niishie hapa, lakini kabla sijakuaga unaweza uka drop comment yako hapo chini kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia, lakini official video inapatikana katika YouTube channel ya Harmonize, so kama hujacheki basi do it right now. Lakini Kwa wewe ambaye unaicheki video session ama uchambuzi, unaweza pia ukadrop comment yako hapo chini na itakuwa kizazi kinoma noma. Bana, lakini moja kati ya vitu muhimu, ningependa kuwashukuru wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Lakini tuwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika chaneli yetu ya Shafii TV Online, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe. Hakikisha unayabonyeza, pia unaikliki alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo mbele. Bana, utajihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya video ambayo tunaidropisha day after day. Lakini pia hautopitwa na habari za michezo, burudani pamoja na siasa. Lakini utakuwa pia mtu wa kwanza kupata mastori ya tauni pamoja na uchambuzi wa kila ngoma mpya ambayo ina make headline katika mtandao wa YouTube. Bana, mimi na sign out muda huu na tutakutana tena next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Bana, kama wewe ni team Konde Gang, nazungumzia timu Harmonize, ukilike pia na kushare video hii itakuwa kizazi, cause utakuwa umeshow love na itakuwa umetisha kinoma noma. Bana, bye bye hivyo yani.